There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, mpendwa mtazamaji wa Amanya Media. Habari ya asubuhi. Umeamkaje? Mimi nimeamka salama na natumai pia popote mahali ulipo umeamka salama. So my people, yani kama mambo yanakuwa hivi, unajua unaweza ukafika hivi mpaka ukasema kumekaa kubaya. Kwa Senior Dave kuna waka. I'm telling you people. Manake, lakini mimi nikijaribu kulinganisha yale matukio yanatokea moja baada ya mwingine, I came to a conclusion that it is true kuna msaliti ndani ya Senior Dave. Msaliti naye yuko hivyo hivyo, msaliti yuko. Kwanza kuna huyu jamaa amekuja kwa studio. Mimi kwanza kabla sijakuambia msaliti amefanya vipi na imewezekana vipi mpaka Champe akapotea, na hiyo ni njia moja ambayo ilikuwa ni ya usaliti. I'm going to come with that on the next video. But saa hii nataka kwanza tuangalie huyu jamaa mwenye amekuja kwa studio ya Senior Dave. Huyu jamaa ambaye anaitwa Oti. Elvis, I wish you knew. How I wish you knew the brand. Haungefanya hivyo, haungefungulia huyu mtu mlango. Lakini I know kwa nini umefungua, na sikulaumu saa hii wala siongei kuhusu hilo saa hii, hilo ni baadaye. Oti ni jambasi. Oti ni mtu ambaye ametumwa live na Bravo, na ametumwa akiwa ametarget mtu. Kama unasikia that conversation ambayo ameweza kufanya kwa simu, kama umesikiliza vizuri, hata mwenye wanaongea na yeye ni Bravo, sauti ni ya Bravo. Lakini huyu kwa sababu yeye alikuwa ni mang'aa, alikuwa ni kule achelewi, bado akampigia simu akiwa hapo hapo kwa studio ya Senior Dave. Lakini ndio maana yake nafikanga mahali na kuambia hii Kenya wajinga hawajaisha bado. Bado wajinga wako. Mpaka wakati ameibiwa siri, ameambiwa hapa ndani kuna tracker ina rekodi sauti yako, inafanya sijui nini. Bado mjinga akasahau, akafanya mawasiliano hapo ndani na Bravo na mwenye amemtuma ili akuje kutafuta mwenye alitumwa hapo ndani. But I thank God, manake huenda ni Mungu aliamua tu hivyo, maana angeacha kufanya hiyo mawasiliano hapo ndani, hatungejua kuwa Oti ametumwa na Bravo. But my people, hawa watu wameamua, na hawa watu wako na siri, wako na kitu ambacho wanataka kumfanyia Senior Dave. Ukiona Oti amekuja tu na amefanikiwa kuingia na hakuwa na appointment na Senior Dave. Na huyu Oti kwanza nataka nimueleze vizuri, maanake kuna watu wengine hawajui Oti. Oti ni nani? Oti ni yule jamaa mwenye alikuwa anaitwa Kipe, something like that. Huyu jamaa Oti, kama kuna mtu mwenye amelaaniwa, kuna watu ambao wamelaaniwa hii dunia, lakini Oti amelaaniwa mara kadhaa. Huyu Oti, huyu mwenye amekuja kwa studio ya Senior Dave. So anaweza akakuja hivyo akawa amekuja na laana zake kuja kwa studio. Yule jamaa anakuambia popote pale mahali anatembea, there is no success ambayo itaonekana mahali hapo. Manake that guy already amebeba laana kwa kichwa chake, kwa mwili wake, kila anapoenda ni laana. Sometimes sisi tulikuwa tunaambiwa Kuna hawa watu ni wazee, unaweza ukapata kuka, babu, nyanya. Those people you need to respect them just like that. And if you mess with those people, wanaweza kukulaani, wanakufa na wanakulalia vibaya. Nakumbuka huyu Oti, kile kitendo ambacho alimfanyia yule shosho Kibe, yule shosho, ndio nakwambia huyu Oti ni mlaaniwa already, ni mtu ambaye amebeba laana. There is no way mwanaume kama huyu utakocholea shosho alafu you expect kuwa wewe uko sawa tu, maisha yako yako sawa, unatembea tu uko sawa. Never, my people. Watu wengine wanaweza wakashangaa na kuambia Oti ni mwenye laana, alikocholea shosho life. Huyu si mtu. Sasa mimi nashangaa Oti tena ndiye amekuja kwa studio ya Senior Dave eti anataka kazi. Tena anaulizwa eti unataka kazi gani? Eti kazi ya udirector. Udirector gani? Na mimi mwenye tunaongea na yeye na wewe ni director. Eti nataka tu kazi ya udirector. Mimi unajua naweza nikatengeneza TV. Mimi ninataka kazi ya udirector, naweza nikatengeneza TV, naweza nikatengeneza hata gari. Yaani amechanganyikiwa already. Oti ni mchanganyikiwa. My friends, we needed to raise an alarm to Senior Dave. And I told Senior Dave, Senior Dave, you need to be more careful. Na by the way, nilimwambia aambie hata akina Elvis wawe very very careful. Ni nani anakuja kwa studio? Amekuja kwa sababu gani? Na ikiwezekana, by the way, mimi niliona watu walilaumu Elvis sana kwa sababu alifungua mlango. Walimlaumu Elvis sana sana sana, lakini mimi sitaki kumlaumu Elvis kwa sababu moja, maana nilimsikiliza Elvis vizuri sana. Alikuwa amesikia mtu ananoka, lakini akawa anaitana Champe, maana walikuwa na Champe in the house. Halafu Champe akapotea all of a sudden. Alipopotea mlango ukawa unanokiwa. Elvis yeye akaenda direct akafungua, akidhani anafungulia Champe. Kumbe Champe asha exchange na Gaidi. Gaidi ameingia, Champe akaenda. Hey. Hiyo ninakuletea on the next video. Usikose. Manake hapa lazima tuweze kufahamu iliwezekana vipi. Hiyo nimekuwekea tu kidogo, ndio manake mimi sikumlaumu Elvis kwa kufungua. Maana yeye alikuwa anajua ni Champe ndiye anagonga. So ikiwezekana Senior Dave ni aite fundi kama hataki kuhama kwa hiyo studio. Aite fundi. Achukue hapa juu mahali unasimama hivi unaangalia huo mlango direct. Akate hivi, kasquare hivi, kakatwe, halafu kawekwe nje, kawekwe grill, zile waya zenye ni ngumu ngumu hivi, siteremuke na cross hivi, ndani kuwekwe kakioo hapo. Mtu yeyote akikuja, mlango unafungwa. Halafu if anybody knocks the door, unakuja unasimama hapo, unamwangalia through those grills, unamuona ni nani, ndio unafungua. Manake for sure tusilaumiane, kwa sababu inaweza ikawa so difficult. Mtu amenock mlango, niliona hata Senior Dave mwenyewe anasumbuka sana na huo mlango, maana ni mlango ule ambao umewekwa kila kitu kucha ndani hivi, ambacho unaingiza mkono kutoka ndani nje ndio ufungue. Sasa hiyo shimo ndio Senior Dave anajaribu kuingiza kichwa achungulie kwenda nje ili aone ni nani. It is difficult. And for sure, wakati wewe uko kwa nyumba umekaa tu umetulia, unajua kuna amani, umetulia, kama hiyo instant yenye ilimpata Elvis. Amekaa tu, hana shughuli, anajua tu tuko sawa, everything is okay. Walikuwa na Champe, akawa anamuita Champe from the other room, oh Champe, Champe nini, alafu mlango unanokiwa.
Yeye anatoka anasema, ah, we Champe nawe na Champe venye unaona amebabaika hivi tu, anafanya vitu ovyo ovyo tu kimiujiza miujiza tu. Yeye alikuwa anafikiria ni Champe, kumbe ni Oti gaidi mlaaniwa ameingia. Sasa mimi nashangaa hata amekatalia kwa nyumba. Hata hili visi anataka kumpatia Katwiki eti mimi nilikuwa natoka nataka kwenda shughuli zangu, nataka kufanya sijui nini, bado jamaa yuko amekaa akafika. Mungu asaidie, Mungu asaidie. Manake hizi hali mimi venye ninasiona, they are not friendly. Lakini uzuri mimi nashukuru Mungu, manake already tushajua Oti amefanya kutumwa. Hiyo ndio uzuri tu peke yake. That is what I'm happy about. Oti ametumwa na hajatumwa na mtu mwingine, ametumwa na Bravo. Maana amemake a phone conversation with Bravo akimwambia huyu mtu ambaye nimepata hapa ni mweupe hivi, sijui anakaa hivi, anaongea ongea, yani ni kama alikuwa ametumwa amchukue mtu hapo kwa studio ya Senior Dave. Kama ulisikia vizuri, kama ulisikia that conversation vizuri, alitumwa achukue mtu, ndio sasa akawa anaelezea elezea eti nimepata mwenye ako hivi na hivi, na nikiangalia hiyo picha sione kama ni yeye, but the target was somewhere. I'm telling you people, my dear people, tafadhali weka like kwa hii video, subscribe kama hujafanya hivyo, na tukutane on the next video. I'm coming with a very hot video concerning the msaliti and how Champe escaped, how Champe alipotea kutoka kwa Senior Dave. Watu wangu, mbarikiwe na tuendelee kumwombea Senior Dave. Don't forget that, maana mission it is on fire. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.